Bwana asifiwe.
Amen.
Duniani ambayo tunaishi, dunia hii ambayo tunaishi, kuna mambo. Leo tumesomewa vizuri sana somo kutoka kwa Wafalme wa Pili 4:1-7. Hii ni hadithi ya mama moja. Huyu mama hata jina yake hatujaambiwa alikuwa ni nani. Nataka niwaambie hii dunia kuna mambo. Hii dunia kuna changamoto. Lakini hata pia kwa hii dunia inawezekana uwe mshindi kama huyu mama. Leo nataka niwaambie siri ya mama kufanikiwa. Jambo la kwanza, dunia hii tunaweza poteza mambo. Wakati mwingi kuna wale ambao wanapoteza wapendwa wao. Hata wakati mwingine unaweza poteza fedha, hata unaweza poteza marafiki na kazi. Hii dunia wakati mwingine kila mmoja wetu atapoteza namna moja ama nyingine. Huyu mama alipoteza mume wake. Pia alikuwa karibu kupoteza watoto wake waende wafanywe kuwa watumwa kwa watu wengine. Kwa hivyo hii dunia tunapoteza siku moja ama nyingine. Lakini hata kama dunia hii watu wanapoteza, kuna mtu mmoja hawezi kutuacha. Jina lake ni Yesu Kristo. Haijalishi mambo gani ambayo unapitia, nataka nikuambie Yesu hawezi kukuacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, kwa hii dunia ukipoteza, kitu ambacho nataka nikukumbushe ni ya kwamba ukipoteza katika hii dunia, watu watakuchukulia tofauti tofauti. Kuna wengine ambaye huyu mama alipokuwa na hiyo changamoto walichukulia kama ni namna ya kumkandamiza zaidi, na hata wakataka kumchukulia kidogo ambaye alikuwa amebakia naye. Hata watoto wapoteze. Hawakusikia kilio chake, hawakukuwa na huruma, hawakukuwa na utu. Hii dunia wakati mwingi kuna watu wanakuona tofauti ukiwa chini na umepoteza. Kuna wengine watasema maneno ambayo yatakuvunja moyo. Kuna wengine watakuongelesha mpaka unashangaa. Lakini uzuri, kuna mmoja ambaye hawezi badilika. Jina lake ni Yesu Kristo. Wengi watakuwekelea maneno, wengi watasema, lakini uzuri tunaye mtetezi ambaye anaishi. Jina lake ni nani? Yesu Kristo. Dada wetu Francisca, Yesu yuko na wewe, na akiwa pamoja nawe una yote ndani ya yote. Ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu kuna baraka, ndani ya Yesu njia itafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niseme watu watatuangalia tofauti. Jambo la tatu, wakati unapoteza ni vizuri ujue utalilia nani. Huyu mama kulikuwa na watu wengi, hakulilia watu wenye wako na madeni. Yeye alitafuta mtumishi wa Mungu mwaminifu, na yeye akamwambia mambo yake. Kwa hii dunia wakati mwingine ukiambia mtu maneno yako, wakati mwingine mwingine anaweza kukuchekelea. Wakati mwingine ukiambia mtu unaweza pata hako na shida mingi kukushinda. Nataka nikwambie, wakati mwingine kuna mama moja wanasema, nilisikia kitambo wa mama walikuwa wakiendanga PCC kwa mtoni, yani walikuwa wanapendua mitungi. Siku hizi hakuna mitoni kwa sababu maji imekuja, watu wanafungua kwa tap. Nasikia walikuwa wanaenda kukaa kwa PCC kwa mtoni, napendua mtungi. Mama moja akamwambia, unajua leo nilipigwa sana na mume wangu. Na ule akasema, ulipigwa? Akasema hata nikaumizwa. Hey. Akasema mama ng'ang'ana, lakini alipofika mbele akasema huyo mama amepigwa na hata leo ako admitted, ako ward Makutano saa hii. Watatu walipopokea hiyo story, hata yeye akaongeza chumvi, akasema hapana, alipigwa ako kwa moja.
Na yeye alipokutana na mtu wa nne, badala ya kumsalamia akatoroka. Akamwambia, mbona unatoroka? Akamwambia, si nilisikia huko kwa mochari. Akasema siko kwa mochari. Shida ya kulilia wanadamu. Wakati mwingine kumbe mwingine anatafuta kukuangamiza. Lakini ukimlilia Mungu anasikia maombi. Mimi nilitembea hapa juzi, nilikuwa naenda kuona dada yetu mwingine ambaye alikuwa mgonjwa. Na nilipofika hapa juzi nikaona dada wetu amebarikiwa na jengo nzuri, lakini hataki, yani hakuna chochote ndani. Nikaongea hapa na nikasema tarehe 4 tukuje hapa tutafute kidogo, hata kama tutarudi, lakini isipite tarehe 4 ili kuwe na kitu. Na kukiwa na kitu, na kwa mtumishi wa Mungu anaongeza. Nataka nikuambie dada yangu, huyu mtumishi wa Mungu akamuuliza, je, una nini? Itenyene, wewe una nini? Akasema niko na mtungi, niko na mtungi ya mafuta, hata mafuta haikuwa ndani, niko na mtungi ya mafuta peke yake. Akamwambia, wakati mwingine Mungu hahitaji chenye hatuna, anahitaji chenye tuko naye. Na nataka nikuambie, yeye hakukuwa na mtungi ya mafuta peke yake, alikuwa pia na watoto. Sijui kama alimwambia, haikuandikwa, akasema ana watoto wawili. Alisema niko na vijana wawili. Pia alikuwa na imani na pia alikuwa na majirani. Hata hapa leo tuna mtungi ya mafuta hapo nje. Pia Rangi ana watoto watatu. Nilibatiza wawili. Nilibatiza wawili, Mungu alinisaidia nikiwa mchungaji, nilibatiza wawili, watatu ndio sikumbatiza. Baadaye pia ana majirani na jamii. Alafu ana imani, yeye ni mwimbaji, ana imani. Akamwambia enda jifungie kwa nyumba na umwage mafuta kwa imani. Na akaambia enda kwa majirani, okota mitungi. Hata sisi tumeleta mitungi yetu, okota yote, kila mtu alete yake, ufunge mlango. Na baada ya kufunga mlango akaanza kumwaga mafuta, ikajaa, ikajaa. Na ilipojaa akaambia mtoto enda lete mtungi mwingine, akasema imeisha, na mafuta ikakatika. Kitu ambacho kiko ni ya kwamba Mungu anakupa kadri ya imani yako. Na imani siku hizi si wenye wako hapa, kuna wengine wako kwa mtandao, watafanya kitu. Majirani ni wengi. Siku hiyo ilikuwa wakuwaita, lakini saa hii hata kwa simu. Na Biblia inasema kadri ya imani yako ndivyo utakavyopokea. Dada yetu ana imani kubwa. Kwa hiyo miaka amesimama imara. Changamoto yamekuwa mengi, lakini imani ni kubwa. Na mtu akiwa na imani kubwa anasimama imara. Jambo la mwisho, Mungu atatupa zaidi ya matarajio yetu. Hata leo najua Mungu atatupa zaidi ya matarajio yake. Akamwambia, akarudi. Huyo mama alikuwa mwaminifu. Kama ingekuwa mwanaume sijui kama angerudi kuuliza mtumishi wa Mungu, nifanyaje sasa nimepata hivi? Jamaa angepotea aende Uganda arudi kama pesa imeisha. Lakini mama alikuwa mwaminifu, akarudi kwa huyu mtumishi akasema nifanyaje? Akasema enda uza, lipa deni. Ukisha lipa deni yenye imebakia ishi naye. Na Biblia haikuandika kama hakuwa na shida. Mungu yeye alitaka tu ya deni, lakini Mungu akampa zaidi. Dada yetu, Mungu atakupa zaidi, atakupa zaidi ya matarajio yako.
Amen.
Mungu wa amani awabariki wapendwa.
Amen.
Mungu wa amani awe pamoja nawe dada yetu Francisca.
Amen.
Unajua mimi nimebarikiwa, nimekuwa mchungaji wake mara mbili, St. Andrews na Emmanuel. Pia mara ya tatu nimekuwa chaplain wa kikundi ya Pokot Praise and Worship Team. Na sasa mimi ni ndugu yake, na nilisema hata kama niko pahali pengine siwezi toroka, kwa sababu niliona duka iko lakini hakuna chochote ndani. Niliona. So ukiona ukiwa mtumishi wa Mungu Wakati mwingine tunaombanga Mungu aguse watu wengine, lakini Mungu anasema hii pesa iko kwa mfuko yako, toa. Sio wengine, ni sisi, na Mungu anahitaji tutoe na tumuinue. Mungu wa amani awabariki. Na leo ni siku mzuri. Kuna wengine niliona kwa net mara ya mwisho, sijawahi kuona tena kama huyu, nimeona kwa net mara ya mwisho ndani ya net hapo, kabla mambo haijakuwa, mnaelewa mambo mingi, kabla sijapata majeruhi hapa na changamoto, lakini bado niko naendelea kuhubiri Injili. Mungu wa amani awabariki. Na wanasema imani bila matendo kufa. Basi tusimame na imani, kila mtu chenye alilete tutoe sasa.